Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Wakuntu. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo kikao kilikuwa kinaendelea kati ya Amani Kigoe, Sewa pamoja na wengine akiwepo Situ pia kule katika juu ya kichuguu kimoja porini huko. Wakaendelea kujadili. Kuhani alikuwa amemuuliza kwamba kwa nini wanaongea wakati chifu wao hayupo na amemwakilisha mkewe. So aliamua kuingilia kati na kusimama. Sawa, vizuri. Kuhani akajibu akiwa anampa ishara Amani Kigoe kuendelea kuzungumza. Wakabila wa Wakuntu wao wanataka amani iendelee na kuondoa huu mtafaruku uliokuwepo baina ya hizi kabila mbili. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuweza kumwakilisha chifu wetu. Amani Kigoe alimaliza kuongea na kurudi kukaa chini. Wazee wa Wakungu wakatizamana na kuanza kusemezana kwa sauti ya chini chini, huku wakiwa wananong'onezana na kuwafanya kina Amani Kigoe kutulia, kusubiria kuona ni kitu gani ambacho kitazungumzwa juu ya ombi lao. Alisimama mzee mmoja ambaye ndiye alikuwa ni kiongozi wa wale wazee na kujitengeneza nguo zake ili apate kuzungumza, lakini hata kabla hajazungumza kitu akajikuta akiwa analambwa mshale wa kona kuanguka chini. Hapo ndipo tuliishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Hapa naongelea sehemu ya 8. Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu tamu iliyotungwa na kuandikwa na mtunzi Amani Hussein Kigoe. Director niko nyuma ya maiki kuweza kukusimulia kisa hiki cha kusisimua kweli kweli. WhatsApp ni 0677062012. Android application SMX app. Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 9, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa mwa simulizi hii tamu kweli kweli. Mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi mpya kutoka hapa Simulizi Mix. Tunaendelea msikilizaji. Mshike mshike kuingia kwenye kile kikao, na hata kabla hawajakaa sawa, mzee mwingine naye akalambwa mshale wa tumbo na kuanguka chini. Wakina Amani walipokuja kuchungulia chini, walikuta walinzi wote wa Wakungu walikuwa wameshauawa na mashujaa wa Kikuntu walikuwa wamesimama nje kwa kulizunguka lile eneo na silaha zao, na baadaye akaonekana Komba akiongozana na Poko sambamba na Kasongo akipanda kwenda juu ya kile kichuguu huku akiwa mwenye hasira sana usoni. Amani Kigoe na wenzake walibaki wakishangaa na kujiuliza kwa nini Komba yuko pale, maana alifanya siri kubwa sana mpaka huko kufika kwenye hilo eneo. Wote wakamgeukia Sewa na kumtizama kwa hasira sana. Sijui chochote kile. Sewa alitaka kujitetea lakini alikula kibao cha uso na kumpepesa mpaka chini, huku Malkia Mweusi akiwa yupo mwenye hasira sana. Hakuna mtakachokifanya kwenye himaya ya Wakuntu bila Komba kujua ama kufahamu. Komba aliongea akiwa anaingia kwenye kile kichuguu na wapambe wake. Komba alisikika yule kuhani wa Wakungu ambaye ndiye aliyebakia peke yake kati ya wale wazee. Kuhani usiona, inafurahisha maelfu ya watu wenye macho yao mawili wakaja kukuamini mtu usiyekuwa na uwezo wa kuona hata hatari ambayo ilikuwa mkononi mwako. Komba alizungumza kwa dharau sana na kujinasifu mbele ya yule kuhani. Kuwa na macho sio sababu ya kujiamini ama kukwepa hatari zilizo karibu yetu. Kuhani alijibu na yeye kwa kujiamini sana. Na kufahamu vizuri sana kwa sababu nilishawahi kukutana na wewe mara nyingi sana. Komba alijibu akiwa anazidi kumsogelea karibu yule kuhani. Lakini kati ya mara zote hizo nilikushinda nikiwa na hii hali yangu. Nyuma ya walinzi wako? Komba aliuliza akiwa anacheka sana. Wewe ukiwa na jeshi lakini. Kuhani akaendelea kujibishana na Komba. Poko akaona kama wanachelewa vile, akashika pua yake kama kawaida yake na kutaka kumchoma mkuki yule kuhani tumboni, lakini akazuiliwa na Komba. Sitaki auawe. Nahitaji afikishe ujumbe kwa chifu wake. Akiwa huyu inawezekana habari isifike kwa chifu wao na chifu asijue kwamba Wakuntu ndio waliofanya hivi. Komba kaongea akiwa anashusha chini mkuki wa Pokwa. Leo nakusamea, urudi kamwambie chifu wako hana nafasi na hana uwezo wa kuweza kupambana na sisi, maana sisi ni bora kuliko nyie. Unaweza kwenda. Komba alimalizia kwa kumsukuma kuhani na kwenda kuanguka chini kwenye kile kichuguu. Kuhani wa watu alianguka vibaya sana na kufanya akachubuka mkono wake wa kulia na mbavu zake, kisha Komba akamtupia fimbo yake anayoitumia kama macho ili mradi tu kwamba imsaidie kufika kwenye himaya yao. Hukupaswa kufanya hivyo ba. Malkia Mweusi alizungumza kwa jazba akiwa anamtazama Komba. Ukaendelea kuongea kwa sauti hiyo mbele yangu, utarudi kutumikia kifungo. Komba aliongea akiwa anawapa ishara wakina Pokwa iliyowachukua kina Situ na kuondoka nao. Waliondolewa wasichana wote kwenye kile kichuguu huku akibaki Amani Kigoe na Komba akiwa anatizamana bila kuzungumza chochote kile. Nafasi yako kuendelea kuishi iko mikononi mwangu, lakini pia inategemeana na maamuzi yako. Komba aliongea akiwa anamsogelea Amani Kigoe. Hii ni njia ya kufanya kuwalinda Wakuntu wote. Amani Kigoe aliongea lakini haikuonekana kabisa ni mtu mwenye mshangao sana. Hayo mengine hayakuhusu. Masuala ya usalama wa Wakuntu yako chini yangu mimi na sio kwa mtu mwingine yote yule. Komba aliongea akiwa amekunja uso wake kwa hasira sana.
Lakini Amani Kigoe alipotaka kuzungumza alikatishwa na Komba, nisikilize. Una machaguo mawili tu kwa sasa hivi. Kwa upande wangu ama kufa, na hakuna ombi la kuondoka kurudi nyumbani kwenu. Hapa na maana ya kwamba utakufa na kuliwa na fisi bila ya ndugu zako kujua mifupa wala kaburi lako liko wapi. Kisha Komba kaondoka zake akimwacha Amani Kigoe anamshangaa. Amani alisimama kwa muda akimtazama Komba, kisha na yeye akawa ameanza kutembea kwenda chini ili apate kuungana nao kurudi kijijini kwa WAKUNTU, na wakati huo akiwa anawaza nini cha kufanya, maana kila alipokuwa anataka kutoka kurudi mjini alikuwa amewekewa ulinzi mkubwa sana na kushindwa kutoka nje ya kijiji. Na hata Komba kujua walipo hapo ilikuwa ni kutokana na walinzi waliokuwa wamewekwa kwa ajili ya kuweza kumchunguza Amani Kigoe kila anapokwenda. Na walinzi ni walinzi wa siri na walikuwa wakimchunguza kwa kila safari zake za nje ya kijiji, lakini akiwemo kijijini mwao hawana habari naye. Walijikusanya na wote wakaanza safari ya kurudi kijijini kwa ajili ya kwenda kujadiliana vizuri juu ya kuwakabili hao wakungu ambao walikuwa wameshawachokoza kwa kuua watu wao. Wakati kijijini alikokuwa Amani Kigoe, huku mjini alionekana mama yake na Amani Kigoe akiwa anahangaikia habari za mwanae, maana ni muda mrefu ulikuwa umeshakatika bila ya kuonekanika ama kuona dalili za mwanae kurudi. Alikuwa anatoka ofisini kwa mwanae kuzungumza na bosi wao, na baada ya kumaliza kuzungumza naye alihakikishiwa kabisa kwamba ofisi imeandaa safari ya kwenda alikokuwa amekwenda Amani, ili kwenda kujua ni kitu gani kinachoendelea. Ile mama yake na maana anatoka ofisini alionekana bosi wao na yeye akiwa anatoka na timu yake wakiwa na mabegi yao wakienda kuingia ndani ya gari kwa ajili ya kuanza safari ya kwenda kijiji cha WAKUNTU. Wakapata kumtazama Amani ili waweze kurudi naye mjini. Ilikuwa ni timu ya watu wanne, yani bosi wao, dereva, cameraman na mwandishi mwingine ambaye alikuwa ana vitabu vyake ili naye pia apate cha kuweza kuandika njiani na hata atakapofika huko Kuntuni. Hakuna mlichosahau, bosi aliuliza wenzake huku akiwa anakaa kwenye kiti cha mbele. Nadhani kila kitu kimebebwa, Albert alijibu, ambaye ndo alikuwa dereva wa ofisi. Wa Daniel, umebeba begi la betri za kamera? Alisikika jamaa mwingine akiwa anamuuliza mwenzake huku akijaribu kuikagua kagua kamera yake. Nimeweka huko nyuma, Daniel alisikika akijibu huku akiwa anaendelea kucheza na simu yake. Alafu hilo jenereta huko nyuma mhakikishe kwamba limekaa vizuri, maana alikawii kabisa kumwaga mafuta hilo. Yule kameraman alizungumza akiwa anaweka begi lake la kamera vizuri. Hilo likibanwa huaga halina shida kabisa, bosi alijibu akiwa anafunga mkanda tayari kwa ajili ya safari. Walikuwa wanatumia gari aina ya Land Cruiser zile za safari, na mara nyingi zimezoeleka kutumika kwenye safari za mbugani kwa ajili ya kusafirisha watalii wakati wa kufanya utalii mbugani. Ilikuwa ina rangi nyeupe na watu wote walikuwa wako tayari kwa safari kwa ajili ya kwenda kijijini, na wakati huo walikuwa wameshika ramani ambayo ilikuwa imeachwa na Amani Kigoe wakati wa kujiandaa kwenda kijijini. Safari ilianza taratibu na kila mmoja akiwa ametulia kitafakari la kwake, maana ilikuwa ni safari ndefu kidogo ambayo ilikuwa inataka uvumilivu huko njiani, maana kuna masaibu mengi sana ya ajabu. Albert alikuwa yuko makini na usukani wake, na ilikuwa ni majira ya asubuhi karibu kabisa kuelekea mchana, yaani wanakuambia mpaka wa asubuhi na mchana. Ukiambia utaje muda hapo utabaki unatoa macho yako, maana Waswahili bana wanajidai sana kwa lugha yao wenyewe ya Kiswahili. Tupitishe tukachukua mafuta ya kutosha, bosi alizungumza akiwa anamtazama dereva. Haina shida, maana kuna madumu nimebeba hapo, dereva alijibu akiwa anapunguza mwendo na kuingia kwenye sheli iliyokuwa iko jirani. Walitulia kwa muda pale sheli na kujaza mafuta waliokuwa wanayataka na yale ambayo walikuwa wameona kwamba wataweza kuwatosha kwa safari yao ya kwenda na kurudi. Kisha wakaondoka zao rasmi kuanza safari ya kwenda Ukuntuni. Haya, kama simulizi nayo ndo inaanza kukucha, maana hadi watu wa mjini na wao pia wameamua kuingia mzigoni kwenda huko huko Ukuntuni kujua kipi kinachomsibu mpaka Amani Kigoe amelowea huko huko. Unadhani nini ambacho kitatokea huko Ukuntuni? Maana kama Amani nayo alikuwa amewekewa ulinzi mkali sana, atakiwi kutoka kijijini kurudi kwao, na ndugu zake ndio kama hivyo walikuwa wamefunga safari ya kwenda kumchukua. Unadhani watafanikiwa kuweza kumchukua mtu wao? Wakati wakiwa wako safarini, alionekanika bosi wao akiwa anachomoa silaha yake aina ya bastola kama sehemu yake ya ulinzi na kuiweka kwenye drawer ya gari ili kuondoa usumbufu wa kuulizwa njiani kama watasimamishwa na trafiki. Kwamba hutaki kuacha usalama wako. Albert alizungumza huko akiwa anaendelea kuendesha gari. Huwezi kujua huko tunakokwenda bwana. Shida yako bosi, uoga mwingi sana. Ila wasiwasi ndo akili ama. Sawa, lakini ni kijijini? Albert akauliza akiwa anacheka huko akiwa anaendelea kuendesha gari. Oya, mbona uko busy na simu yako? Kuna jambo gani la maana huko? Ima alimuuliza Daniel ambaye alikuwa akiendelea kuchezea simu yake.
Hakuna simulizi hapa naiandika kwa maneno, sitaki kuacha maana naona madini yanakuja kichwani tu hapa. Daniel akajibu akiwa anaendelea kuandika. Aise. Ila nyewe waandishi mna shida sana aise. Ima aliongea huku akiwa anavua miwani yake na kuifuta kwa kitambaa kisha akarudisha usoni. Kwamba kuna muda waga hamuandiki mkisema ya kwamba eti hamnaga mudi nyie. Kawaida mbona si unajua kazi nyingine bila mudi huwezi kabisa kufanya chochote kile. Daniel akaendelea kuzungumza na Ima huku wakiwa wamekaa siti za nyuma na huko mbele boss na Albert wakiwa wanaendelea na mazungumzo yao. Kwamba kama kufanya mapenzi au? Ima akameuliza. Daniel hakujibu, alichokifanya ni kumtizama kwanza Ima kisha akacheka na kuendelea kuandika kisha akamjibu. Yaani akili zako ndipo zinapokupeleka kila siku huko tu yani. Sasa nimeuliza tu kaka. Vipi wewe kuhusu kazi yako? Daniel akamuuliza. Kushika kamera? Ndio. Hii kazi yangu mimi hata bila mudi na unafanya tu. Ima alijibu huku akiwa anakaa vizuri kwenye kiti na wakati huo gari ilikuwa imekamata njia na mwendo ulikuwa ni wa kasi kweli kweli. Haya bwana, naona unanitoa kwenye reli, acha mimi niendelee kuandika hapa, tutazungumza baadaye. Danieli alizungumza akiwa anaendelea kuandika simulizi yake kwa kutumia simu yake. Baada ya kutembea kwa muda kidogo, alionekana Ima kutoa kitabu cha historia ya mwandishi nguli Bwana Amani Kigoe kilichokuwa kinazungumzia maisha yake na vipaji alivyokuwa amebarikiwa tangu utoto wake mpaka kufikia umri wa utu uzima. Kumbe na wewe pia ni mmoja kati ya mashabiki zetu? Danieli akamuuliza Ima baada ya kumuona akisoma hicho kitabu. Mara moja moja huwaga anachagua baadhi ya vitabu. Ima alijibu akiwa anamtazama Daniel. Kwa kutumia vigezo gani labda? Daniel akamuuliza. Content na mtunzi pamoja na utunzi wenyewe. Kwa mfano mwandishi ambacho kitabu kipi kilichokuvutia? Daniel akaendelea kumuuliza Ima huku wakiwa wako safarini. Kikubwa humu ni misemo, maana jamaa ni mwana falsafa mzuri sana. Unazungumzia zile morning talk zake au? Daniel akamuuliza. Yep. Kumbe hata mwenyewe unamfuatilia? Ima aliuliza kwa mshangao sana. Mwandishi mzuri ni yule anayefuatilia kazi za waandishi wengine. Daniel alijibu kisha kama ameendelea na kazi yake na kumwacha Ima akiwa anacheka tu na kuendelea kusoma kitabu chake. Ulitimia usiku na alionekana kuhani wa Wakungu akirudi kijijini kwao na kupokelewa na walinzi ambao walikuwa wakodolia kwa usiku ule. Walimkuta akiwa mwenye hali mbaya sana sambamba na majeraha mwilini mwake. Walimchukua na kumpeleka ndani ya himaya na kuanza kumpatia matibabu. Usiku wa chifu akiongozana na watu wake walikwenda kuonana na kuhani wakiwa sambamba na Zombo aliyekuwa na wasiwasi sana juu ya watu wake. Zombo kichwani alikuwa anajua kabisa kitakachokuwa kimekwenda kutokea baada ya Wakungu kuuawa. Chifu alikuwa amechukia na alikuwa hataki kabisa kumsikiliza mtu yeyote yule kwa wakati huo. Licha kuwa Zombo alifanywa kitendo cha kinyama na Wakuntu, lakini bado alikuwa na huruma na watu wake kwa sababu ile ndo ilikuwa ni asili yake na ndio damu yake. Alitulia akisubiria kitakachokuwa kimeamliwa na chifu wa Wakungu, maana alikuwa amechafukwa kweli kweli. Hii sasa ni hatua ya mwisho kabisa ya uvumilivu. Chifu alizungumza kwa hasira sana huku akiwa anawageukia mashujaa wake. Lakini bado tuna nafasi ya kuendelea kuzungumza. Zombo alijaribu kumshawishi chifu wa Wakungu. Unasema nini wewe? Chifu akamuuliza Zombo kwa mshangao na kumtizama kwa jicho la chuki sana. Ni ushauri tu chifu. Zombo alipoa akinamisha kichwa chini. Unaonea huruma watu ambao walikuwa hawana huruma na wewe? Una akili timamu kweli Zombo? Chifu akauliza akiwa amemtolea macho Zombo. Zombo alikosa cha kuzungumza, ikabidi atulie tu na kubaki anatazama chini. Hatuna tena muda wa kuweza kumsikiliza mtu wala kuomba msamaha kwa hili lililotokea. Wamechokoza na safari hatutaki kabisa kuacha hata damu ya kikuntu kwenye uso wa dunia. Chifu aliongea kwa jazba sana. Kama ni hivyo, unadhani uongozi gani ambao umesema kwamba utaenda kuupigania ili urudi mikononi mwangu kama wakuntu wote watapotea kwenye uso wa dunia? Zombo kauliza swali lilomfanya chifu atulie kufikiria. Chifu alifikiri kwa muda na kuwapa ishara watu wote watoke nje, abaki Zombo sambamba na kuhani waweze kujadili. Tunakwenda kuondoa damu chafu kwenye kabila lako, na wewe ndiye utakayetusaidia kujua yupi sahihi na yupi sio sahihi. Chifu aliongea akiwa anamtizama Zombo. Uko sahihi chifu, ila mtu wa kwanza kabisa ambaye ndiye anayepandikiza damu chafu kwenye kabila la Wakuntu ni Komba. Kwa alizungumza kwa shida huku akiwa anakaa vizuri. Hilo ndilo ambalo nalimaanisha hapa. Chifu aliunga mkono hoja ya kuhani. Nitakuwa tayari kwa hilo, ila naomba nipatiwe ulinzi kwa ajili ya kwenda kwanza kufanya uchunguzi kijijini. Hauwezi kujua kwa nini wanajiamini sana Wakuntu. Zombo aliongea na kumfanya chifu kumsogelea karibu. Unataka kwenda kuwapa taarifa kwamba tunataka kwenda kuwavamia, si ndio? Chifu akauliza. Na ndio maana nimesema kwamba nahitaji walinzi kwa ajili ya kwenda nao huko.
Zombo alikazia. Chifu akabaki anamtazama bila kuzungumza, lakini alikuja kuongea kuhani. Yuko sahihi, lakini inahitaji moyo wa ziada kuweza kumwamini. Kuhani alizungumza akiwa anasimama kwa shida na fimbo yake. Chifu alimtazama Zombo kisha akazungumza. Utakwenda na mwanangu, na kama akidhurika kwa lolote ile jua ya kwamba hata wewe mwenyewe hutobakia kwenye uso wa dunia. Chifu aliongea kisha kama ameondoka zake. Zombo alibaki kumtazama chifu anavyokuwa anatoka nje na kutulia kwa muda. Na kuamini sidhani kama tutafanya tofauti na vile ninavyofikiria. Kuhani alizungumza akiwa anamsogelea Zombo na kumshika mkono kwa kumpapasa. Sitakuangusha, Zombo alijibu akiwa anamkumbatia kuhani. Upande mwingine wa simulizi, nimesema muandae mashujaa wote wawe tayari kwa ajili ya hii vita. Komba alizungumza akiwa anawaeleza wakina Pokwa nje ya nyumba yake. Pokwa na Kasongo walitikia kwa wakiwa wanainamisha vichwa vyao. Wakati Pokwa na Kasongo akiwa anatoka, walipishana na Ntile ambaye alikuwa anaingia nyumbani kwa Komba huku akiongozana na mkewe Bibi Sewa, na alikuwa ana wasiwasi mkubwa sana. Yoba, Ntile aliita akiwa anasema mbele ya Komba. Unataka kusema nini? Kwamba unaogopa kuingia kwenye hii vita ama? Komba aliuliza. Baba, hayo sio maamuzi sahihi. Kumbuka kwamba unafanya maamuzi hayo bila kuangalia WAKUNTU watapatwa na madhara gani. Sewa na yeye alidakia. Kumbe nawe pia wamesha kuchota akili eti. Na ndio maana ulikubali kwenda kuonana na wakungu bila ya kueleza babako. Komba alimuuliza Sewa. Ilikuwa lazima mimi kwenda kwa ajili ya WAKUNTU wote na sio kwa ajili yangu peke yangu. Sewa alizidi kuzungumza kwa jazba. Jamata. Komba aliongea kwa ukali huku akiwa anamchapa kibao kizito Sewa hadi akaenda chini. Yoba, Ntile alipotaka kuingilia na yeye pia akatulizwa na kofi la uso. Kama hamna cha kuzungumza basi naomba muondoke hapa. Komba aliongea akiwa amechukia kweli kweli. Lakini wewe hupaswi kufanya hivi. Mimi ndiye mwenye maamuzi ya mwisho nikiwa kama chifu. Wewe unaamua hivyo kama nani labda? Ntile sasa akaamua kuzungumza ukweli, maana alikuwa amechoka sasa kupelekeshwa na kila siku kufanyishwa maamuzi. Unasemaje wewe? Komba alimuuliza Ntile huku akiwa anamsogelea. Ntile alikuwa yuko kimya, lakini uso wake ulizungumza kila kitu ya kwamba amechoshwa na ile hali ya babake mdogo kujifanya kwamba yeye ndiye mwenye maamuzi yote ya WAKUNTU. Umekuwa sasa Umeota mapembe si eti? Komba aliuliza akiwa anamtizama Ntile kwa hasira. Baada ya muda ilionekanika Komba kutoa ishara na wale walinzi waliokuwepo kwenye lile eneo walimsogelea Ntile na kumkamata kisha wakambeba na kusimama naye mbele ya Komba. Naomba mkamfiche sehemu ambayo hataweza kuonekanika na mtu yoyote yule na muhakikishe kwamba anapewa mateso, maana naona anataka kunizidi kichwa ukubwa wakati yeye ni sikio tu. Komba alipomaliza kuzungumza hivyo akawa ametoa ishara ya wale walinzi waondoke naye Ntile. Baba, hiyo sio haki. Si walizungumza huko akiwa anamtetea mume wake ambaye alikuwa anatokomea kwenye giza kupelekwa kusikojulikana. Na wewe ukiendelea na mdomo mdomo wako huo utashindwa kuliona jua. Kisha mwanaume akaingia zake ndani. Kwenye nyumba ya Amani Kigoe alionekanika watu wakiendelea na kazi zao na za kuandaa silaha zao huku kukiwa ni usiku mnene, lakini ghafla mlango uligongwa na watu wote wakashtuka kwa sababu ulikuwa umegongwa kwa mashaka sana. Ngoja kwanza. Amani Kigoe alizungumza kwa mzee Sunga aliyekuwa anataka kufungua mlango. Taratibu Amani Kigoe alinyanyuka na kwenda mlangoni kusimama huku akiwa ametega masikio kwa nje. Aliweza kusikia mtu akiwa na hema, kumaanisha ya kwamba alikuwa amekimbia umbali mrefu. Alienda kuwapa ishara watu kwamba watulie na kila mmoja akashika silaha yake kwa lolote bali litakaloweza kutokea baada ya kufungua mlango. Wote walishika silaha zao na Amani Kigoe akamefungua mlango, kisha Sewa aliingia kwa fujo na Amani Kigoe akameufunga mlango kwa haraka sana. Kuna nini? Malkia Mweusi aliuliza kwa mshangao sana. Ntile amekamatwa na ameenda kufungwa eneo lisilojulikana. Sewa aliongea huku akiwa na hema. Nani ambaye amefanya hivyo na wakati Ntile ndio chifu wetu? Malkia Mweusi akauliza kwa mshangao. Baba, alisema Sewa. Malkia Mweusi anataka kutoka nje lakini anazuiliwa na Amani Kigoe na wote wanatulia kumsikiliza maana alionekanika kutaka kuzungumza. Mnataka hata kabla Amani Kigoe hajazungumza kitu wakasikia kuna watu nje walikuwa wanazunguka nyumba na wengine wakiwa wamesimama kwenye mlango. Amani Kigoe, ilisikika sauti ya Pokwa ikiita huku akiwa amesimama mlangoni. Tulieni, hakuna bali takalowakuta. Amani Kigoe aliwatuliza wale watu waliokuwemo ndani kwa sauti ya chini. Taratibu anafungua mlango na kutoka nje na kwenda kusimama mbele ya Pokwa na kutulia. Sewa ameingia ndani mwako, tunamhitaji na pia tunakuhitaji utufuate. Pokwa aliongea kisha akanamalizia kuchezea pua yake. Amani Kigoe akatulia na kufikiria kwa muda kisha akamegeuka na kutazama mlango kisha akaita. Sewa, njoo nje, hakuna baya. Amani Kigoe aliita. Baada ya sekunde kadhaa kuonekanika Sewa kutoka nje huku akiwa na wasiwasi. Mkamateni.
Poko aliamrisha na walinzi wengine haraka sana wakawahi kwenda kumkamata Sewa, kisha wakawa wameanza kuondoka naye. Tufuate, Poko alimueleza Amani Kigoe huku akiwa anaanza kuondoka. Amani Kigoe akarudi na kwenda kuufunga vizuri mlango wake wa nyumba yake, kisha akawa amewafuata kina Poko walipokuwa wanakwenda. Asubuhi na mapema ilionekana gari ndogo ya ofisini kwa kina Amani ikiwa inawasili eneo la Gulio, sehemu ambapo kulikuwa kuna mkusanyiko mkubwa wa watu, na wao kwa bahati wakamefika siku ya Gulio na ikawa faida kwao. Taratibu wakasimamisha gari yao, na kabla ya kushuka ndani ya gari iliwabidi watulie na kujadiliana nini ambacho kinachofuata baada ya kufika kwenye ile eneo. Kwani hapa ndo mwisho wa safari yetu? Jima aliuliza akiwa anachomoa kamera yake na kuanza kuchukua chukua baadhi ya matukio. Hapa unaambiwa ndio kama tunataka kuanza safari sasa. Bosi alizungumza akiwa anafiatua mkanda wake na kushuka kwenye gari. Daniel aliguna huku na yeye pia akiwa yuko anashuka na simu yake akiwa anaweka mfukoni. Yaani kulala kote kule njiani bado tunaambiwa kwamba eti hapa ndo tunaenda kuanza safari. Du. Robert alizungumza na yeye akionekana kuchoshwa na ile habari kutoka kwa bosi wao. Walishuka wote ndani ya gari na kwenda kusimama mbele huku wakiwa na shangaa shangaa mazingira na jinsi kulivyokuwa kuna vumbi, upepo kwa mara kwa mara pia. Hii hali si unaweza ukazeeka mapema hii? Ima alizungumza huku akiwa anasimama vizuri na kamera yake mkononi. Kwa nini? Bosi akauliza. Huu upepo muda wote na umekunja uso tu. Ima alijibu na kuwafanya wenzake wabaki wakiwa wanacheka tu. Wakati wakaendelea kutunga sherehe, kaonekana patila ikiingia kwenye ile gulio huku ikiwa imebeba watu pomoni na wengine wakiwa wananing'inia miguu kwa nje. Kwanza wote akabaki kushangaa kwa jinsi hilo pawatila lilivyokuwa limejaza watu na kufanya hata mwendo wake kuwa polepole. Jamani, watu wanacheza na kifo mikononi. Daniel aliongea akiwa anashangaa ile pawatila ambayo ilikuwa imesimama na wengine wakawa wanaruka kushuka. Halafu sasa hata waogopi yani. Ima alidakia, walishazoea hao. Sasa nenda kakae wewe pale uone kama utafika hata mita moja wewe. Bosi aliongea akiwa anaanza kutembea kuifuata ile pawatila. Wapi sasa bosi, mbona hatuambizani? Robert alizungumza huku akiwa naye pia anamfuata bosi wake. Ilibidi watu wote waanze kumfuata bosi alikokuwa anakwenda, na kwa pamoja wote walikuwa wamekwenda kusimama mbele ya pawatila na kuanza kuzungumza na Suka alikuwa anaendelea kupokea pesa kwa abiria wake. Kaka, habari yako? Bosi alisalimia akiwa amesimama mbele ya Suka. Nzuri tu kaka mkubwa. Vipi, mnahitaji usafiri? Suka aliuliza akiwa anapokea pesa kwa abiria yake wa mwisho. Hapana kaka, tunahitaji kuuliza. Basi nisubirieni hapa dakika moja tu nimsaidie huyu mama kushusha mizigo yake. Suka alizungumza akiwa anakwenda kumsaidia abiria wake kushusha mizigo kutoka kwenye pawatila. Baada ya kumaliza kushusha mizigo aligeuka na kurudi mbele ya kina Daniel na kumsikiliza. Na wasikiliza wakubwa. Suka alizungumza akiwa anawatazama kina Daniel mmoja baada ya mwingine. Tunaomba kuuliza maana kuna sehemu tunahitaji kwenda na tukaambiwa kwamba tukifika hapa tukiuliza tu yote basi mwenyeji anaweza kutuelekeza. Bosi aliongea akiwa anaendelea kuyachunguza yale mazingira. Mnataka kwenda wapi? Suka aliuliza akiwa anawashangaa. Kwa WAKUNTU. Bosi aliongea na kumfanya Suka kwanza atulie na kuwatazama kwa muda, kisha akatabasamu na kuanza kuzungumza. Du, ese mnakwenda kwa kazi gani? Suka aliuliza. Kwa ajili ya utalii tu, bosi akajibu. Mna usafiri gani? Tuna gari yetu ile pale. Arobati alidakia huku akiwa ananyosha kidole chake kwenye gari yao. Suka aligeuka na kutazama ile gari kwa muda, kisha akawa kama ana mashaka hivi na kuageukia kukitabasamu. Aise, inawezekana maana huko mnakotakiwa kwenda waga kunaga gari zinazokwenda huko, mara nyingi walikuwa wanatumia punda tu, labda kidogo na hizi pawatila hizi. Suka aliongea akiwa anashika pawatila lake. Kwamba ile gari itashindwa kufika? Daniel akamuuliza. Kwa ile inaweza kufika lakini kwa shida sana. Suka alijibu akiwa anaitazama ile gari. Sawa. Kwa hiyo kutokea hapa uelekeo ni wapi? Bosi aliuliza baada ya kuona kama vile mambo yanataka kuwa mengi. Uelekeo ni huku, na mna bahati sana kwa sababu mimi leo nilikuwa nahitaji kwenda jirani na huko, na itakuwa ni vyema sana kama nikiwa tukiongoza na wote. Suka alizungumza akiwa anawatizama wageni wake. Hilo mbona halina shida kabisa ndugu yetu. Kama tutakuwa tuko wote basi itakuwa ni nafuu sana kwetu kuweza kujua njia za kufika huko. Emma alidakia huku akiwa anatabasamu. Basi ngoja nipaki ili mashine langu pale kwa mwenyekiti, halafu niache kidogo kitu kwa watoto, alafu Wenzetu huko, huku akiwa anadandia pawatela lake na kuiwasha. Wakina Daniel walitulia huku wakiwa na shukuru kukutana na Suka, maana wamekuwa kama wameokota embe chini ya mchongoma. Baada ya nusu saa za kukaa kwenye lile eneo, Suka alirejea na kuingia ndani ya gari, kisha safari ya kwenda Ukuntuni ilianza, na aliyekuwa ni mwongoza njia alikuwa ni Suka, na alikuwa amekaa siti ya nyuma katikati ya Emma na Daniel. Emma huku akiwa anaendelea kuchukua matukio ndani ya gari wakati safari ikiendelea, na walikuwa ni watu wenye vibe kubwa waliokuwa wakionekanika kufurahia ile safari, maana walikuwa ni kama vile watalii. Asubuhi ya mapema upande wa Wakungu walionekanika vijana wa kivita dhidi ya Wakuntu na mashujaa zao ambao walikuwa wakiandaa baadhi ya silaha na kuandaa mashujaa wa kufanya mazoezi ya baadhi ya mbinu mbalimbali. Wakati hao mashujaa wakiwa wanaendelea kufanya hayo mazoezi, alionekanika Zombo na baadhi ya walinzi wa hilo kabila sambamba na mtoto wa chifu wa hilo kabila wakijiandaa kwa safari kwa ajili ya kwenda Ukuntuni. Walipewa baraka zote na chifu wa Wakungu, kisha wakaanza safari yao taratibu kabisa kutoka nje ya himaya ama nje ya ule uzio mkubwa uliokuwa unazunguka ile himaya ya Wakungu. Zombo kichwani mwake alikuwa ana mawazo mengi sana, mengi zaidi juu ya kuiona ardhi ya kabila lake na kuweza kuwaona baadhi ya ndugu zake wakina Situ na Malkia Mweusi. Kichwani mwake hakuwa hata na haja ya kuweza kumwona Ntile, kwa sababu alijua mdogo wake huyo huyo yuko upande wa Komba na ndiye ambaye alikuwa amemgeuka na kujaribu kumuua. Zombo akiwa karibu na Shaba sambamba na wale walinzi walionekana kuanza kuiacha himaya ya Wakungu mbali na kuingia kwenye msitu mmoja wenye miti iliyokuwa imefungamana kwa ajili ya kuanza kuitafuta kijiji cha Wakuntu. Walikuwa na safari ndefu sana mpaka kufika kwa Wakuntu, maana huko njiani walikutana na vijiji sio chini ya 10 na ndipo wakutana na mazingira ya kijiji cha Wakuntu. Kwa mwendo wa kawaida mnaweza kusafiri kwa muda wa masaa 24 kwa wale watu mnaotembea kweli kweli. Lakini kwa kuwa wenzangu na mimi wanaotembea kama ndugu yangu Owen, mnaweza mkatumia hata masaa 48 kufika kwenye hicho kijiji cha Wakuntu kutokea kwenye himaya ya Wakungu. Unajisikiaje kuona kwamba unakwenda kupigana vita dhidi ya kabila lako? Shaba aliuliza huku wakiwa wanaendelea kutembea. Na ndio maana tuko njiani kuelekea huko, Zombo alijibu kunaye akiwa bado anaendelea kutembea sambamba na Shaba, na wakati huo walinzi wao wakiwa wako kila kona. Walikuwa na walinzi wa kutosha na wote walikuwa na silaha zao za jadi, na walikuwa wapatao 8, na walikuwa wameshiba kisawasawa kiasi cha kuwaona tu na unajikuta ukijawa na mchecheto. Na kwa jinsi walivyokuwa weusi aisee, unaweza kusema kwamba Bwana Kigoe alikuwa amekwenda kuacha mbegu kwenye hilo kabila. Una moyo mgumu sana Zombo, Shaba aliongea akiwa anasimama na kumtizama Zombo. Kwa nini? Zombo naye aliuliza akiwa anasimama na macho yakiwa kwa Shaba. Unawezaje kupigana dhidi ya asili yako? Kama asili ilikukataa na kuhitaji kukuua, unatakiwa ufanye nini labda? Zombo alijibu swali kwa kurudisha swali kwa Shaba. Sidhani kama hilo ndo chaguo sahihi. Na ndio maana nilikueleza awali ya kwamba sababu kubwa ya kwenda kwetu ni kwa ajili ya kwenda kunusuru asili yangu iliyokuwa na damu njema. Zombo aliongea kisha akaanza kutembea huku Shaba na yeye akimfuata nyuma taratibu kabisa, na walinzi wao wakiwa wanazidisha ulinzi njia nzima. Vipi kwa wenye damu mbaya? Shaba kauliza. Nadhani hao ndio watu sahihi wa kuweza kuwaondoa kama mkulima anapofanya usafi wa magugu shambani ili kuacha mbegu nzuri zipate kumea. Utazijuaje hizi mbegu nzuri na hizi mbegu ni mbaya? Shaba akaendelea kuuliza tu maswali kwa kumtega Zombo huku safari ikiwa inaendelea. Asili huwaga haimpotei mtu yoyote yule. Hata wewe pia nadhani kwamba utakuwa unajua kwenye kabila lako nani ambaye na nani sio mwema kwa himaya yako. Zombo alijibu maswali kwa akili kiasi cha kumfanya Shaba abaki na maswali mengi sana kichwani. Walipoendelea na safari huku Shaba akionekanika kuishiwa maswali na kutembea wakiwako kimya tena kimya njia nzima. Huku Kukuntuni walionekanika nako mashujaa wakiendelea kujiandaa na kijiji kote kulionekanika kuwa kimya na wanakijiji wengi walikuwa wamejifungia na ni wachache walikuwa wanaonekanika kuendelea na shughuli zao za kila siku. Kijiji ama himaya nzima ilikuwa iko kimya sana na ilikuwa imepoa sana kiasi cha na ukifanya kijiji kipoteze ule wazifa wake ama wasifa wake ambao zamani ulikuwa ukionekanika. Na hali hiyo ilikuja mara baada ya kuuawa aliyekuwa chifu hilo kabila ambaye ndiye baba yao na akina Zombo, Ntile, Situ na mwanadada Machachali afahamikaye kama Malkia Mweusi. Hakikisheni kwamba hakuna anayekwenda kinyume na amri yangu. Mimi ndiye chifu kwa sasa. Komba alizungumza akiwa anatembea kwenda kuzungumza na Ntile kwenye eneo la maficho. Nyuma ya Komba alikuwa amefuatwa kwa ukaribu sana na Poko sambamba na Kasongo na wote wakiwa wenye silaha na huku wakionekanika kuchafukwa kwa silaha zaidi ya siku zote. Walitembea kwa kasi na huko nako njiani wakaonekanika mashujaa wa Kikuntu wakiendelea na mazoezi na wengine wakionekanika kuendelea kuandaa silaha kwa ajili ya vita iliyokuwa mbele yao. Walikuwa wakitoa salamu kila walipokuwa wanakutana na Komba na walionekanika wote kumheshimu na kumpa ile heshima ya kichifu, na hata mavazi aliyokuwa anavaa alikuwa amevaa mavazi ya kichifu pia. Ha, hii ina maana gani sasa? Malkia Mweusi alimuuliza Situ kwa mshangao huku macho yake yakiwa hapo kwa Komba. Hata mimi nashangaa, Situ alijibu akiwa anamshangaa babake mdogo ambaye alikuwa anatembea kwa kasi sana. Wakati Malkia Mweusi na Situ wakiwa wanamshangaa Komba na wasijue, mara anaonekanika Sewa akija mbio mbio alipokuwa amesimama tena akiongozana na mbea wa kijiji Bibi Nko na kusimama mbele yao. Nini? Malkia Mweusi aliuliza akiwa anamtazama Sewa. Wanakwenda kumhamisha Ntile, Sewa alizungumza akiwa na hema. Kama alipowekwa awali hatukuwa tunajua, unadhani kwamba tutajua ni wapi wanapokwenda kumhamisha kwa sasa hivi? Situ alihoji. Tunahitaji kufanya jambo. Nkona yeye alidakia akionekanika usoni kuwa na wasiwasi sana. Unadhani tutafanya jambo gani? Situ aliuliza. Amani Kigoe yuko wapi? Malkia Mweusi akauliza. Amewekwa chini ya uangalizi na hataki kabisa kuona na mtu yote yule, Sewa alijibu akiwa hana amani na wasiwasi mwingi sana usoni mwake. Kuna kitu hapa kinaendelea na kuna kitu ambacho tunatakiwa kuweza kukifanya kuzuia hiki kitu. Malkia Mweusi alizungumza akiwa anafikiria kitu. Kitu gani hicho? Situ, Sewa na Nko aliuliza wakiwa wanamtazama Malkia Mweusi. Nifuateni. Malkia Mweusi alizungumza akiwa anaanza kupiga hatua na nyuma yake akiwa anafuata kwa ukaribu sana na wadogo zake. Kijiji kilizidi kuwa kimya na kila mwanakijiji alionekana kujawa na mashaka, na kuna wengine ambao walikuwa wakiomba hata aliyekuwa chifu wao afufuke aje kuwavusha salama kwenye hiyo ardhi yenye kiu iliyopo mbele yao, maana waliona kabisa kwamba wanakwenda kuteketea kijiji kizima. Malkia Mweusi na wenzake walifika hadi kwenye nyumba ya Amani Kigoe na kuingia, kisha wakaanza kukusanya silaha zote walizokuwa wametengeneza na kuzifunga kwenye ngozi zilizokuwa zipo ndani ya ile nyumba kwenye paa. Walipomaliza wakazisukumia juu ya dari na kutoka wote nje, huku wakiwa na wasiwasi, lakini wengine walionekanika hawakujua kwa nini Malkia Mweusi alikuwa amefanya vile. Kwa nini tumefanya hivi? Situ alimuuliza dada yake. Hawa watu wameshaanza kumtilia mashaka Amani Kigoe. Malkia Mweusi alijibu akiwa anatizama kila kona. Da, yani tumeanza kuishi kama wakimbizi kwenye kijiji chetu wenyewe. So alizungumza kwa huzuni sana. Na bora basi wangelikuwa ni watu wa kabila jingine ndio ambao wanatufanyia hivi. Lakini watu walikuwa naamini wanatugeuka. Kona kama amedakia huku akiwa muda wote mwenye wasiwasi sana. Nahitaji mpaka kufikia usiku wa leo watu wote wanaojua huu mpango wetu wameshajua kinachoendelea, na usiku tunatakiwa kuweza kukutana kwenda kuziondoa zile silaha ndani. Malkia Mweusi alitoa amri kwa wenzake na kutaka kuondoka. Lakini hata kabla hawajaondoka, ghafla walifika mashujaa wa Kikuntu na kuizunguka nyumba ya Amani Kigoe, huku akina Malkia Mweusi wakibaki kwenye kushangaa sana. Nini ambacho kinakwenda kutokea msikilizaji katika nyumba ya bwana mtaalamu Amani Kigoe? Unaambiwa Malkia alikuwa ameweza kunusa hatari kitambo sana na kwenda kuzitoa silaha na kuziweka juu ya dari huko juu ya paa. Nini kitakachotokea baada ya kufanya ukaguzi? Je, watakumbuka kucheki katika hilo paa na kujua kama silaha zipo au kitu gani? Na wale watu ambao walikuwa wanafichwa ndani ya chumba cha Amani Kigoe wako wapi kwa sasa? Basi tukutane katika sehemu ya 10, itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu itamu itwayo Wakuntu. Hapo utapata kujua mbivu na mbichi, nani anakuja kubaki kuwa ni kiongozi wa kabila la Wakuntu mara baada ya baba yao na kina Zongo kutolewa na baadaye akawa ameingia Ntile na Ntile anakuja kutolewa na Komba. Komba anashika madaraka kuanzia sasa, lakini pia mpango wa kuweza kumuondoa madarakani upo unakuja na watu wako njiani kuja kukiwasha mahali hapa. Amani Kigoe ameshakamilisha kazi yake. Director ni kwenye mamaiki, na mimi ukinitafuta kupitia SMX app au 0677 062012, basi utapata sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi bila kusubiri hata dakika moja. Endelea kubaki na mimi kujua nini kinaendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Wakuntu. Tukutane katika sehemu ya 10 na ya mwisho. Bye bye.